Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kuanza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. E bana, pia maoni yako ni muhimu, niachie hapo kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. E bana, kabla tujafikia kwenye taarifa kubwa, nikipita hapa katika moja ya kurasa inaniambia kwamba thank you Joyce Lomalisa. Unaambiwa beki wa kushoto raia wa Kongo Lomalisa Mutambala hata kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga African kwa msimu ujao, msimu wa 2024-25. Hiyo ni baada ya mkataba wake wa miaka miwili aliotumikia kumalizika mwisho wa msimu ambao ni 2024 ambapo Yanga ni mabingwa. Hivyo basi hatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Yanga kama watu wengi ambavyo walitarajia, pengine labda angeweza kurudi, lakini unaambiwa mapema tu ameweza kupewa ile thank you na kuweza kuachana na mchezaji huyo ambaye anatajwa kuja kuongeza nguvu na ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Hivyo basi wasitarajie wengi kuweza kumuona Joyce Lomalisa akiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu hiyo. Lakini taarifa nyingine kubwa zaidi ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na usajili wa Jean Othos Baleke ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Inaelezwa kwamba klabu ya Yanga imeweza kufufua matumaini mapya juu ya kuweza kumsajili mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba na mchezaji wa TP Mazembe. Klabu ya Yanga imetuma ofa rasmi katika klabu ya TP Mazembe wakihitaji huduma ya striker Jean Othos Baleke mwenye umri wa miaka 23. Makubaliano binafsi baina ya mchezaji na klabu ya Yanga tayari yameshafikiwa. Mchezaji huyo anataka kucheza Yanga. Yanga imeachana na mpango wa kumsajili Jonathan Sowah baada ya kutoridhishwa na mwendelezo wake ndani ya ligi ambayo aliyokuwepo. Mazungumzo yanaendelea kati ya Jonathan Sowah kati ya Baleke dhidi ya klabu ya Yanga. Lakini taarifa nyingine ambapo ukipitia sasa kwenye maoni ya mashabiki, mwingine anasema kwamba safi sio mbaya, anaitwa Ali Fundi. Hamisi Ali anasema kwamba huyo mwamba namkubali sana, anaga mambo mengi huyo. Unaona, anaitwa Hamisi Ali. Evodus, anaitwa Evodias, anasema kwamba Sowah nilimkataa mapema mno, amna mchezaji humo. Unaona bana. Muhammad Juma anasema binafsi sijapenda Sowah, ni bonge la striker, hakika huyu Baleke afikii pale, alafu kuwa na wachezaji wapenda shari uwanjani ni mbaya sana. Huyu Baleke viongozi wajifikirie. Anaitwa Ioni John anasema kwamba huyo aje chapu. Unaona, Livan anasema ujinga gani huo kuleta mnafiki huyo, bora Sowah. Anaitwa Daudi Nyagawa anasema ya kwamba akacheka akasema kwamba Kolo walivyoajabu wanaweza amua nao wamsajili tena. Unaona bana. Raymond Swedi anasema kwamba Baleke mtu akuje akuje. Anaitwa Jose Felicia anasema kwamba yani imeachana naye Yanga, yani imeachana naye, sema mmeshindwa kuachana naye, kwani mlikuwa naye lini? Hamkujua ana consistency gani wakati mnaanza mazungumzo? Anaitwa Special Voice anasema kwamba ila wasemaji wa hivi vilabu vyetu eti kushamalizana usajili bado kutambulishwa tu. Unaona bana. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kuchelewa kwa beki Shadrack Boka mwenye umri wa miaka 24 ambaye anatajwa kuweza kusajiliwa na klabu ya Yanga mwanzoni mwa msimu huu. Inaelezwa wingback full Shadrack Boka Ndiye mchezaji wa kwanza kusajiliwa na Yanga katika msimu wa 2024-25. Amesaini mkataba wa miaka 2, kinachosubiriwa ni ITC yake pekee. Amechelewa kuwasili nchini Tanzania kwa sababu klabu aliyotoka FC Lupopo haikutaka mchezaji huyo aondoke. FC Lupopo wanadai mchezaji huyo ni wao, wamekiambia chama cha soka nchini DRC kisitume ITC kwenda Yanga kwa ajili ya kukamilisha usajili wake. Mchezaji na management yake wanapambana kutafuta ITC ili awahi kuripoti kambini Tanzania Julai 8. Mchezaji huyu aliyefanya vizuri katika ligi kuu ya DRC Congo, sio mchezaji wa FC Lupopo, ni mchezaji wa Lille of Kinshasa. Alijiunga na FC Lupopo kwa mkopo. Yanga walishamalizana na klabu yake ya FC Lupopo, ndio walochelewesha ITC yake. Na kukumbusha tayari klabu ya Yanga imeshaachana na left back wake Joyce Lomalisa. Boka ndiye mlisi wa Lomalisa, unaona bana. Ehe, kwa huyu ndo anatajwa kuja kuchukua nafasi ya hapa nazungumzia si mwingine bali ni huyu ni nilivyokueleza kwamba Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini Baleke mikononi mwa Yanga. Kuna uwezekano mkubwa Yanga ikamsajili mshambuliaji Baleke na kuachana mpango kama nilivyokuambia wa Jonathan Sowah. Baleke yupo nchini tangu wiki iliyopita, ambapo taarifa za uhakika ni kwamba Yanga imefanya mazungumzo naye na kukubaliana masuala binafsi. Hata hivyo bado mchezaji huyo ni mali ya TP Mazembe, hivyo mabosi wanapambana kumalizana na TP Mazembe. Sowah alikuwa katika nafasi nzuri ya kumalizana na Yanga, lakini ni wazi kile kilichotokea kwa Hafizi Konkoni au Augustine Okrah kimewapa hofu viongozi wa Yanga juu ya kusajiliwa mchezaji mwingine kutoka Ghana. Baleke aliitumikia Simba kwa msimu mmoja kabla ya kuelekea nchini Libya akitolewa kwa mkopo na klabu yake ya TP Mazembe, na kuweza kushuhudia kila mmoja akiweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu hiyo ambavyo inavyotajwa kwamba Baleke anatua ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini taarifa za Dube zimekaaje? Maana mashabiki na wadau wa soka wanapenda kujua swala la Dube limeweza kuafikiwa vipi juu ya kuweza kumsajili Dube ndani ya kikosi cha Yanga. Nani aanzie bench na nani aanze? Inaelezwa kwamba klabu ya Yanga imepanga kumtambulisha kiungo wao mpya Clatous Chama kwa ukubwa unaoendana usajili wake. Kitengo cha Yanga cha ubunifu na masoko kinapaswa kuchemsha ubongo vizuri ili kunufaisha klabu hiyo kibiashara. Kutokana na trendi ilivyo sasa ambapo mashabiki wanashauku kumwona Chama akiwa ndani ya uzi wa Yanga, zikichapishwa jezi mpya mapema kisha wakatangaza kuwa kuna jezi maalum za Clatous Chama, kila jezi ni shilingi kadhaa, huenda pia ndio mapato yanaweza kusogea hivyo. Lakini taarifa nyingine rasmi, Dube ni mali ya Yanga, ameshasaini mkataba na Yanga baada ya kurudisha dola 200,000 Azam FC na kuachiliwa huru kama mchezaji huru, ambapo sasa hivi anatarajiwa kuweza kujiunga na miamba hiyo ya soka ya Jangwani. Mabosi wa Yanga pengine wanadaiwa kwamba kumrudisha nyota Yacouba Songne kwa sababu ya Aziz Ki. Unaona bana, shauku ya Dube ni kurudi uwanjani ni kubwa mno, pengine unaambiwa anaweza akafunga kila mechi. Hizo ni tambo za mashabiki wakidai ya kwamba Dube kazaliwa upya.